Biblia inasema jifurahishe mbele za Bwana, jiburudishe mbele za Bwana, naye atafanya nini? Naye atakupa haja za moyo wako. Haitangulii kupewa haja za moyo, inatangulia kujifurahisha mbele za Bwana. Mpaka umefika hapa ni kitendo cha imani. Swala la burudiko alikuanza na wewe, limeanza na yeye. Yeye ndiye anayetaka uburudike. Sio kwamba tu anataka, lakini alilipa gharama ili wewe uburudike. Kuburudika huku ni kipimo cha hukumu kwa maadui zako wote. Leo maadui zako wote hawana raha. Hawajui nini kitawatokea. Hawajui nini kitawatokea. Magonjwa yote sasa hivi yamenyoosha mikono, hayajui nini kitatokea. Mateso ya maisha yote, hali yoyote ya ukomo, kukata tamaa, sasa hivi kila kitu kibaya kimenyoosha mikono, hakijui mbingu itafanya nini leo. Hey. Lakini kanuni moja tunatembea nayo, kujiburudisha. Kujiburudisha sio mbele ya mwanadamu, sio mbele ya fedha, ni mbele za Bwana. Haleluya! Maini yatajiburudisha, nakwambia figo zitajiburudisha, mapafu nayo, damu na nyama, hakuna kitu. Mimi na vyote vilivyomo ndani yangu, mimi na vyote vilivyomo ndani yangu viko kujiburudisha mbele za Bwana. Anayejiburudisha sio nasema najiburudisha lakini nimekaa tu hivi najiburudisha, mpaka kwa nje anaonekana. Bwana asifiwe. Hatujakuja hapa kuangalia show. Hapana. Katika show hatupati muujiza. Lakini kila mmoja lazima akubali kuingia kwenye mito iliyochemka. Oh, lazima ukubali kujiingiza kwenye uwepo. Na kanuni pekee jioni ya leo, jiburudishe mbele za Bwana. Jiburudishe mbele za Bwana. Kuna watu wako kule barabarani wanajiburudisha kwa bia, lakini bia ina majibu yake. Wanaambulia mateso, wanaambulia ngeu, wanaambulia uharibifu wote. Lakini leo mahali hapa utatoka na miujiza ya kutosha. Utatoka na miujiza ya kutosha. So niko hapa kusema kiti hakifai tena. Naomba uachane hicho kiti, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Wimbo uimbiki mpaka usogee mbele. Asante Yesu. Kuna watu wamegoma kule. Kuna watu wamegoma, anasema hata mbingu ikianguka hapa, mimi na kiti changu tu. Tumekuja kazi maalumu mahali hapa. Hatujaja kwenye show. Tumekuja kumuinua mfalme mmoja, mfalme asiyetikisika, mfalme asiyebadilika. Yeye yuko ambaye yuko, hajawahi kupauka wala kuchuja. Yeye ni wa milele na milele. Wazee wanaanguka na kusujudu wakisema